أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة الفردوس مثواكم. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة من عند الله جل جلاله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة أجيب وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ikhwa, kwanza namwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya ninayoyasema kwa hiyo aniafikie na mie. Wallahi tuko siku za hatari sana, tuko siku za Ramadhani mwisho mwisho. Siku hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikazana sana, lakini Imamu Shafi anatuambia man talaba al-ula fasahi layali, anayetaka ukubwa, anayetaka kufanikiwa, anayetaka kufungua mambo yake asimame usiku. Leo nataka kutoa tangazo la dua kubwa sana. Dua hii ni dua itakayoandamana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, katika maneno ya Qur'ani Allah amesema kitu ajib na adhim, ajib ajab, walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, asoweza kufunga alishe, kwa sababu jambo la kulisha ni jambo ambalo ni ibada adhim kubwa. Khutba ya mwanzo Mtume alipokuwa Madina alihimiza kulishana, ayuha nas, enyi watu, ifshu salam, salimianeni, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, wasallu billayl wannasu niyam, msali usiku watu wakiwa wamelala, tadkhul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Allah tujalie miongoni mwasi.
Amen.
Tumepanga siku ya Ijumaa kwa sababu leo ni siku ya Jumatano tarehe 26 Machi mwezi wa tatu mwaka 2025. Chungu cha saumu leo tuna saumu ya 25. Hivyo Alhamisi tutakuwa na 26, Ijumaa tutakuwa na 27, lakini Alhamisi magharibi itakuwa ni mwezi 27, ambao mwezi huu ni mwezi ambao ndani yake iliteremka Qur'an. Sasa usiku wake tutafanya mkesha mzito sana. Nani asoma huko? Nani asoma? Wapi anasoma? Mzuie. Tumefahamiana vizuri? Tupo sawa sawa eh? Bimaana usiku wa Alhamis ambao usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis, ile siku ya Alhamis au ile kumi la mwisho tupo itikaf usiku. Usiku tunasimama Kutafuta Lailatul Qadr, lakini sambamba na Lailatul Qadr tumejalia usiku wa Alhamis na usiku wa Aljumaa. Hizi tutafanya dua kubwa sana usiku, tutafanya salatu ala nabii hata 30,000, alafu Ijumaa yake tutafanya kichinjo, tachinja hurufu mbaham, kondoo waliokuwa wanono, lakini pia kichinjo kile itakuwa iftar, watafuturishwa watu ambao wanahitaji kufuturishwa, umiani, vipofu, vilema, wanyonge, masikini, mafukara, mayatima, ulama, wale watu ambao hali zao taabani. Inna Allaha yuhibbu al-lahfan, Mwenyezi Mungu anapenda wanyonge. Ndio ilikuwa tabia Sayyidina Ali, alikuwa yuhibbu al-masakin, akiwapenda watu maskini, watu mafukara, kukaa na wao. Hawa tunataka tutie furaha kwa kufanya sadaka kama hizo, Aljumaa wapate futari hii, lakini pia lengo la kusimama usiku na lengo la kuchinja na lengo la kulia sana na kuwachukua watu kama hao tukapata kuwafutarisha, lengo tupate kuingia katika hadithi ya Mtume kwamba inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu atakusaidia mambo yako kama wewe utakuwa na msaada na watu fukara, yatima, maskini. Akiftari Mwenyezi Mungu atatufungulia. Kwa hiyo dua hii kwanza itakuwa na mambo mawili. Sadaka ya mwanzo tutajitoa kukesha. Sadaka ya pili tutafanya kichinjo. Sadaka ya tatu tutajitahidi kuwapa futari zile ambazo tutaziweza. Lakini pia kuna janga limekuja. Wallahi kuna watu wamefunga na vitoto vyao vidogo hawana vya kufutari. Watoto wanagombania kwenye sahani, lakini nafikia stage mtoto kashajitahidi mchana mzima amekosa futari, wamefutari hivyo hivyo kimuhanga muhanga. Sasa sawa, Ramadhani ishaisha, kuna unyonge mkubwa sasa hivi, kina baba vichwa vimewaka moto. Hichi kitoto Aisha hichi hiki kiamina hiki kimefunga kitoto siku 30 zote, lakini hatuna hata shilingi ya kukinunulia japo dira laidi. Hatuna hata uwezo wa kununulia hata kijiguo cha sikukuu kitoto kama hichi. Sawa, mi mama yao nitakubali kwamba ni mtu mzima, basi sina neno, nitavaa zile zile. Sasa hao watoto tutawafungia wapi? Maanake wasione watoto wenzi wao. Maanake mtoto akinunuliwa nguo anakuja kulingisha kwenye nyumba ya pili kwa mtoto mwenziwe. Hivi vitoto vitalia siku ya Idi. Sasa yule mtu ambaye tunamjumlisha katika dua hizi ana uwezo wa kumfurahisha mtu siku ya Idi, mbali ya ile zakatul fitri ya chakula, kwamba inshallah kuna kichwa, ili familia yake ifurahi, waondokane na unyonge wa siku ya Idi na vitoto visiishi kama viyatima. Basi bajeti yake 300,000 nitatoa mimi, bajeti yake 400,000 nitatoa mimi, bajeti yake laki nitatoa mimi. Mimi nina familia, nitavisha familia yangu mara tatu. Mara ya kwanza ni kwa ajili ya watoto wangu, mara ya pili jirani, mara ya tatu tena jirani mwingine, wale ambao hawana uwezo, viongozi wa dini, mashehe, ulama, maustadhi. Hakuna watu wenye hali mbaya kama maustadhi wa madrasa, wana hali mbaya hatari kabisa kabisa, hali za utabani kweli kweli. Sasa kipindi hiki cha sikukuu hiki, hebu na wewe pamoja na mimi tuzitafute zile sadaka zetu, tuzikusanye, tuzijumlishe kwa majina, kisomo cha usiku cha siku ya Ijumaa, kwamba popote nilipo, nipo Canada, niko Marekani, nipo Uingereza, najua kila pahala pamebanwa kweli kweli, lakini hizi Dola 100, 200 ninazoziona ni hela. Maana Marekani ukimpa mtu dola 100 wala hakushukuru, ni hela kama ya boga tu. Hizi zikienda Afrika zina jambo kubwa. Hebu hizi pesa zangu hizi nitafute dola 100, 200, 300, 600, 1000. Hizi dola 1000 hizi nimtafute Sheikh Othman, nimtumie tap, nimwambie ndani ya Ramadhani umetangazia dua, mi sina sheria huku, sina kazi huku, na mambo mengi, bado naishi kama mkimbizi, na mambo kadha kadha. Ndani ya familia yetu tuna mataahira, kuna watoto wana tatizo la autism, hatuelewi ataponea wapi. Kuna wenye saratani ndani yake, ndoa yangu haina furaha, maisha yamekuwa hovyo hovyo, pesa tunayo lakini dhiki tunayo. Shekhe, hiyo dua naitaka, sikupangi pesa hiyo. Sasa utaingiza kwenye kichinjo, utaingiza kwenye futari, utaingiza kwa hao muhtajina, wanunulie nguo za sikukuu. Utaipeleka wapi? Pesa hiyo inakuja na jina langu na familia nzima. Kwanza sadaka hii wazazi wangu wametangulia mbele ya haki, niombee dua Ijumaa kabla Ramadhani haijaisha, kwenye mkesha wa Lailatul Qadri, niombee wazazi wangu kama wana hali mbaya kaburini, Mungu aghufurilie. Lakini pia na mimi niombee tu umri, mashaka. Wallahi, hata kama una maradhi ya kisasa yanatishia, ukimwi na maradhi mengine mabaya, tumia fursa hii. Tokea upate maradhi haya huna amani, akili imekuruka kama mwenda azimu. Usikate tamaa. Fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, kimbilieni kwa Allah. Tunafanya dua za usiku siku zote, na nishawahi kusema mama ameleta ushuhuda, si Muislamu, kaja Tanzania, katoka Sudan Kusini, ameona klipu zinapita, akasema a, pamoja mi si Muislamu, Mungu ni wa wote. Yule Sheikh Othman nilivyomuona anaomba Mungu kweli, mimi imani yangu Mkristo Mkatoliki, sitaki ushirikina pale, nitapigwa Mungu pale, sipigwi tunguli. Mama yule akaja madeni kama yote, shekhe, nishike kichwa niombee Mungu. Nikamwambia Mungu atakusikiliza huko ulikotoka mpaka umekuja hapa, hii yenyewe ni dua, na mpaka umenifikia mimi, hii ni taufiki ya Allah. Mama tukamwombea dua, akamwambia nenda. Alipoenda Mwenyezi Mungu kamfungulia kwa 100% na ziada. Shukurani yake akaona amletee Sheikh Othman milioni 15 cash, kaniletea. Na juzi ananipigia simu ananiambia nimeamua kusilimu kabisa, lakini mbali ya kusilimu kazi zimezidi kuwa vizuri. After Ramadhani nitakapokutembelee Sheikh nikupe shukurani hasa. Nikasema ina maana ile shukurani ile bado, na mimi namtamani aje kweli kweli, na akija na dua naongeza, na dua naongeza. Sasa na wewe kwa imani yako tukabidhi, tukuombee Mungu, wallahi Allah atakuitikia wewe pamoja na sisi. Mimi binafsi huwa namtumaini sana Allah, na mambo yangu mengi huwa yanaenda kupitia Allah. Ndio maana sinaga mchango, sinaga mchango. Haujawahi kuona hujawahi kuona Sheikh Othman katika video zake changia vifaa, changia dawa, hiyo habari hakuna. Na inshallah maadamu Mungu yupo haitotokea, hatuhitaji mchango. Na hata hivyo hivyo tukikwambia utoe, kwanza ni wajibu, na tunakuelekeza njia za mafanikio kwamba ukitoa tunachinja kweli, ukitoa tunatoa kweli. Ina maana ukitoa insha Allah tutakujumlisha na wewe katika dua, Mungu akufungulie mambo yako. Kwa sababu mambo sadaka ni muhimu sana kama kurbani yako. Kwa hiyo sasa siku zote sisi ni tabia yetu kusoma dua sana, lakini Ramadhani hii niliipania sana. Hii usiku wa Jumatano ambao ndio leo kuamkia Alhamis na siku ya Ijumaa, nataka ziwe mfano katika dua ambazo tunamwomba Allah sana sana. Nataka machozi yawe ya kweli kweli, tumuombe Allah mpaka atakayemuona Sheikh Othman vile anavyoomba dua mwambie ushaitikiwa wewe. Maki Mtume katika uwanja wa Badri aliomba dua kila saa analia, Shalali yake kitambaa kinadondoka kinaloweshwa na machozi. Sayyidina Abubakar anakiokota, anamvalisha Mtume, mbele Mtume, basi ushajibiwa. Maana kwa uombaji huu wewe ushajibiwa, wewe ushajibiwa. Addu'a huwa al-ibada, maombi ndio ibada. Kwa hiyo sasa niseme kwa haraka haraka, so wakati wangu si nafasi na nina darasa msikitini kuwakumbusha waumini. Cha kufanya niseme hivi, naomba mapema tumia online hasa hii ya Uthman Michael Online TV, natumia namba ambazo tumekuwekea mbele hapo kutuma haraka sana majina yako. Tuma majina yako, tuma na majina ya familia yako. Na tunawaomba ndugu waandishi, klipu kama hii ya dua waipendelee kuipeleka haraka haraka, ili mtu sio anatupatia jina lake ndio tushamaliza dua tuko mwishoni, itakuwa sasa huo ni uongo. Lakini ukiwahi ndani ya wakati, kuna mbele yetu siku mbili. Leo kwetu ni Jumatano na hivi sasa bado ni mchana. Kwa hiyo tuna Jumatano, tuna Alhamis, kilele cha dua itakuwa ni Aljumaa, japokuwa tutaendelea dua mpaka Ramadhani kuisha insha Allah. Kwa hiyo tunaomba tufanye kazi ya dua, na yule ambaye baada ya kufanya maombi ya dua Mwenyezi Mungu akamfungulia asikae kimya, atuambie, shekhe, mmenifanyia dua mambo yangu yamekaa sawa, japokuwa mna tabia hiyo. Kwa hiyo kila mmoja afanye dua, na si mbaya, si mbaya kama nchi yako inaoana na sisi, ule usiku tukisimama kwa pamoja pia itakuwa vizuri kabisa. Tutaangalia siku ya Ijumaa kama tutaweza kufanya dua hii online, basi itakuwa vizuri kushare kwa pamoja. Kama hatutoweza online, basi tutaifanya kwa dhatia na kwa uaminifu, na insha Allah kuanzia kipindi hichi kikianza kuruka, tumia namba hizi hapa Tumia namba hizi, kupitia namba hizi nitasearch majina, nitayaandika yote kwenye daftari inshallah, yale ambayo hata kama ni majina 1000, na usiku tutayataja yote, tutayatilia nia na Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini pia sadaka yako yoyote toa ili ijumuishwe katika nguo za mafukara, mayatima. Lakini pia sadaka yako toa ijumlishwe katika vichinjo, lakini pia ijumlishwe katika zakatul fitri. Lakini tunasema yule mtu ambaye hana sadaka atuletee majina, si tunachotaka kuomba Mungu tu. Usije ukasema sina sasa hata sadaka. Na mara nyingi hizi dua nimekuwekeni wazi, sijasema hapo mtoe sadaka hata siku moja, lakini nilipoona mwezi huu wa Ramadhani nikaongeza mambo, nikaona kama utatoa sadaka alafu ile sadaka kama ile mtu asiojiweza tukamnunulia nguo familia yake, mtu asiojiweza tukampa futari tukamfuturisha, akifurahi itakuwa na faida mara mbili yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia toa, tena usitoe kidogo, toa kile ambacho unacho, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thawabu, na bali ya thawabu, na atakutengenezea mambo yako insha Allah. Hilo ndo tunalotarajia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unaamini utafanya hivyo, na kama huamini insha Allah atakupa udhuru. Ya kwetu sisi ni hayo, tuliyoweza sisi ni hayo. Kikubwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie uaminifu kwanza, tuombe Mungu kweli, so ni tabia yetu kuomba Mungu kweli. Lakini pia sadaka kama hizo, najua nikisema hivi tu, klipu ikifika tu kuna watu mara moja watatekeleza. Mpaka leo kasema shekhe wazi wazi, toa sadaka, mara moja watatekeleza, hawachelewi. Najua watafanya vitu kama hivyo. Sasa na sisi tunajiombea Mungu, Allah tujalie sadaka kama hizi zifikie hasa malengo, zifanyike pale panapohitajika. Lakini pia sambamba na hayo, hudhurieni pia katika zawia hii kwa ajili ya dua mbalimbali. Dua zinaendelea, visomo vinaendelea, tiba zinaendelea. Fuatilia makala yetu ambayo mnayaona. Usisahau kushare, kucomment, kusubscribe katika online yoyote hapa ambayo umeiona mbele yako. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.